Tukua kwa sababu ya kundhuru. Ulipokwenda kuntukua ulikuwa kama ndugu zake Yusuf wewe. Wewe ulikongoya mpaka ukalia wewe. Wewe ulituma watu mpaka shike wanawake wa watu kwa lengo la kuwadhuru, wakawambia haa, mimi si ndhuru, na pana ushuhuda wa madhara yako. Ikifikia hadi kwambie haye muate, mwambie hapana, mimi najua kuoa tu, sijui kuata. Manake ni hodari mno. Basi kama hujui kuata, liko linalojulikana, tutakuatisha. Iko pia katika sharia. Wewe si kusema kwamba kwa mimi najua kuoa tu sijui kuata. Jua na kuwa kuna na kuatishwa. Waweza ukaokoza kwa pwani ukovucha yua, au uko zako kilindini uko ubeba magunia, ukirudi hapa ikawa chumba chako ni floor tu na mapaku mapaku, mpaka mpira wa kukachika umetukuliwa. Jambo najua kuoa sijui kuata, kuna na kuatishwa, bora zipatikane tu sababu. Lakini bidhat jambo la talaka lilikuwa ni jambo gumu sana. Haturudi alipokwenda akaambiwa, wewe umemwacha mke wako? Kivipi? Kwa sababu nimemwambia anihudumie kabla hajapanda nswala, yeye akataka apande nswala kabla ya kunihudumia kwa chakula. Kwa hivyo sasa nikasema ukiswali wewe mimi nitakuwa nimekuata, na amefanya hivyo. Akaambia basi ngoja tuichunguze kwamba kwa hiyo talaka imepita ama haikupita. Wajua ilichunguzwa kisampuli gani? Ilichunguzwa kwa kuitishwa ndoo ya maji. Ni hikma hiyo kwa kutaka wawili wasifarikane. Sio sisi hubarikia kufarikana, humfarikanisha mume na mke na wapendana, baada ya eda ule alopatanisha ndio akapiga ndoa. Kuna unyama dunia hii, subhanallah, hakuna unyama, kuna hatari. Wewe waweza ukatukuliwa pahala uenda kusilihisha, baada ya kusilihisha haipati mwezi ukasikia kwamba kule bwana ashamuoa. Yako yako yako, Mungu awaongoze kwenye ndia sawa. Tayib,